Karibuni katika mkutano huu ambao klabu ya Yanga tuna mambo machache ya kuzungumza, na kwa kifupi tu Bwana Antoni atazungumza kwa kirefu, mimi nataka nizungumze kwa kifupi kabisa yale ambayo yanahusiana na update za timu. Kama mnavyofahamu tumekuwa tuna majeruhi kadhaa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini majeruhi wawili tayari wamekwisha rejea kikosini, Mapinduzi Balama na Isa Bigirimana wamekwisha rejea kikosini. Kwa hiyo tunataraji kama watakuwa na match fitness, basi mwalimu anaweza kuwatumia kwenye michezo yetu ya ligi. Majeruhi wengine Paul Godfrey, Rafael Daudi, Juma Mahadhi na Mohamed Isa Banka wao bado hawaja recover. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi madogo madogo, lakini bado hawajarejea kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo haya ndo ambayo naweza kuyasema kwa upande wangu sasa hivi. Update ya kikosi leo, kikosi kwa mazoezini kinajiandaa na mchezo wetu. Mkae mkifahamu kwamba kocha wetu Mwinyi Zahera alikuwa na adhabu ya kukosa mechi tatu. Kwa hiyo adhabu hiyo anaanza kuitumikia mechi ya kesho. Kwa hiyo hilo lieleweke ili kesho kutwa isije tena maswali, bwana imekuwaje imekuwaje, lazima tu update hiyo.
Mbona kocha hayupo?
Kwa hiyo kikosi kitaongozwa na kocha Noel Mwandila ambaye tunaamini kwa maelekezo yote ya mwalimu na mambo yote, basi yeye atashika mikoba kuhakikisha kwamba jahazi la Yanga linachanua pale uwanja wa Uhuru siku ya kesho. Kwa hiyo iko hivyo.